Karibu msikilizaji katika sehemu ya 26 ya simulizi hii inayoitwa Hekalu la Wachawi. Simulizi hii imeandikwa na mtunzi Hassan Mrisho anayepatikana kwa nambari za simu 0687504697. Wasiliana pia na watu wa Simulizi Club wanaopatikana kwa nambari za simu 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Sasa tusonge mbele wakati Binti Rahma akiendelea kutusimulia safari yake katika maisha ya kichawi. Pale ilionekana kulikuwa na usafiri wa kichawi uliotumiwa. Nilitoweka kama mchezo tu, nikatokea eneo moja fulani. Lilikuwa ni eneo kubwa mno likiwa na ngome imelizunguka. Ilikuwa ni ufalme wa kichawi. Niliogopa sana, nikawa naangaza wapi pa kurudia ili nirudi kwenye makazi yetu ya tempo. Sikuona wapi penye nafasi ya kurudi. Ile ngome iliogofya kupita kiasi na sikuwa nimebeba silaha. Nilikaa chini nikiwa na hofu. Ile ngome ya kichawi sikuwa na uhakika kama ilikuwa haina mtu anayeishi ndani yake. Hatimaye Jestina alitokea pale pale akiwa amesimama. Aliponiona alifurahi mno. Alidhani huenda angekuta nimekufa, na kama angekuta nimekufa huenda sijui kama yeye angelibaki akiwa hai. Tulianza kujongea kwenda kwenye ile ngome, hatukuona lango la kupitia. Nikalizunguka, hatimaye sasa tukakuta kuna ngazi ndefu sana ikiwa imepanda juu. Ndio hiyo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuingia. Tukataharuki kidogo, tukashika mishipi ya ngazi tukawa tunapanda. Nilikuwa nyuma ya Jestina, naye alikuwa mbele yangu. Alichungulia chini baada ya kufika ukingoni kabisa juu ya ngome, hakuona viumbe wanaoishi ndani ya ile ngome. Ngome ile ilikuwa kimya mno. Akanitazama kisha akasema, "Rahma, hakuna kitu yani, pako kimya, sijui atakuwa ndani. Hebu twende bwana, tutaona tukishaingia humo ndani." Tukateremka hadi chini. Sehemu ilikuwa na uwanja mkubwa katikati na pembezoni kulikuwa na miinuko ya kuta ndogo zilizoundwa fupi kimo cha inchi 30 hivi. Kutoka kwenye ile miinuko ni kama hatua 70 ndipo palikuwa na makuta ya ile ngome. Palikuwa pametawaliwa na vumbi chache zikiwa zimeyashika makuta ya ile ngome. Tulianza kupita sehemu moja hadi nyingine, tukawasili kwenye eneo moja lililokuwa na milango 50 ikiwa imenakshiwa. Tukasimama hapo, tukawa tunaulizana ni ya nini na humo ndani kuna kitu gani? Tukafungua mlango wa kwanza. Mola wangu, yakatoka makinda makubwa makubwa ya popo na kupiga kelele, yakawa yametokomea pasipojulikana. Chumba kikabaki cheupe. Chini ya kitanda yakatoka mapopo makubwa, ni yalikuwa ni makubwa mno, na kisha baada ya hapo tukaufunga ule mlango. Yakawa yanauzodoa kwa kupiga piga, ikimaanisha kuwa endapo tungeyafungua basi mapopo yale yangeanza kututafuna. Tukaondoka ile eneo. Milango yote 49 iliyobaki tukaipuuza. Tukakutana kuna mlango mmoja mkuu uliotupeleka hadi ndani kabisa, maana ile milango ilikuwa kwa nje tu. Sebule kubwa lilikuwa lina kila aina samani zinazotakiwa kuitwa za gharama. Matufe ya udongo wa dhahabu yalitawala sebule na kiti kimoja kizuri. Hapo ndipo aliishi mkuu wa ile ngome. Palikuwa na vyumba tofauti tofauti. Kuna mlango ulioandikwa maneno ya lugha tusiyoifahamu, tukafungua pale. Tuliona kitanda cha kifahari na godoro zuri la gharama limetawala kila kona ya kitanda. Nilipatwa na hamu nikajitupia kulala. Baada ya kujitupia katika kitanda kile, lilinipokea vizuri, nikajilaza dakika 5 na kisha tulikichunguza zaidi na kugundua kilikuwa ni chumba anacholala mwana wa kike wa mfalme. Nguo zote tulizozitoa, kama kungekuwa na usafiri wa kutoka na vile vitu, basi tungelikuwa matajiri wakubwa. Lakini yote ilikuwa nimebaki ni simulizi tu, kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kuchukua chochote cha thamani, zaidi ni uchunguzi tu na kubeba vitu vya kawaida. Palikuwa na kioo ukutani alichokitumia, mafuta ya manukato yalikuwepo, lakini yalikuwa yameshakauka. Tulikifunga kile chumba, endapo tungechoka kuchunguza basi tungerudi kulala mle ndani. Ilifikia hata mwili mzima kusisimka pale tulipokuwa, na tulikuwa tunatembea na nyayo zetu kutoa mwangwi mdogo, halafu tulikuwa wawili pekee. Kuna milango minne tuliyoifungua, mmoja ulikuwa una nguo za kila aina na ilikuwa ni ghala ya mavazi ya mfalme.
Mlango mwingine ulikuwa na vinywaji aina ya divai na mapombe mengine makali yalikuwa yanatoa harufu ya kuoza. Hata sasa ilikuwa imebaki uvundo umetanda kwa juu, hakuna harufu yoyote. Kitokapo kile chumba kilifuata kingine cha mtoto wa kiume, kiliandikwa kabisa pale juu Princo, ikimaanisha prince. Pale tulikuta maajabu makubwa, tukashindwa kuelewa wale watu waliokuwa wanaishi kule walipatwa na laana ya Mwenyezi Mungu ama ni uvamizi kama walivyodai wenye kusoma historia ya kule kwenye tempo tulikokuwa tunaishi. Tulikuta viwiliwili vya watu wawili vimala vikiwa vimelala kitandani, na pembeni kulikuwa na picha kubwa ikiwa ndani ya kijumba cha kioo. Katika sakafu karibu na kitanda kulikuwa na viatu vya kike, vilikuwa ni vizuri mno na bado vilikuwa katika ubora wake. Katika kiwiliwili maeneo ya shingoni kulikuwa na mikufu yenye alama ya sayari na ilikuwa na maandishi madogo yameandikwa Princo, na kingine kilikuwa kimeandikwa Princile. Kwa hisia za kawaida walikuwa ni mtu na dada yake, yaani kaka na dada, wote ni wana wa mfalme, ni prince pamoja na princess. Picha iliyokuwa kitandani nikaichukua, ilionyesha sura nzuri mno aliyokuwa nayo yule mtoto wa kike wa mfalme. Kiasili alikuwa kama Mgiriki. Kwenye picha alikuwa ametabasamu na sura yake imechanua vizuri. Kitandani hapakuwa na uchafu wowote ambao ungeonesha miili yao imeoza pale. Waliuawa na kisha kupachikwa kwenye kitanda wakiwa hawana nyama za miili yao, na kwa hiyo inamaanisha waliliwa nyama za miili yao. Wakati tunaendelea kuzitathmini zile picha, niliinama uvunguni nikaona kuna upanga umewekwa kwenye ara yake. Bado ilikuwa mpya, ndio hiyo aliyokuwa anaitumia mtoto wa mfalme kupambana. Nikaichomoa kutoka kwenye ara iliyokuwa ina makali yasiyoelezeka. Nikautazama ule upanga na ukaakisi sura yangu na kujiona, niliupenda sana. Nikauingiza ndani ya ara, kisha kipachio chake nikakipachika kwenye nguo yangu kana kwamba hata naweza kutumia. Ndani ya kabati tulilolikuta kulikuwemo mavazi ya kumkinga mtoto wa kifalme asidhurike pindi apambanapo. Na kwa nini sasa aliuawa ikiwa vifaa vya mapambano alivyokuwa navyo havina alama ya kutabiri kwamba alihitajika katika mapambano? Ina maana walishtukizwa wakauawa. Tulipangua kila kimoja, tukabahatika kupata ramani iliyoonyesha ngome nzima na maeneo yanayozunguka ile ngome. Ilistaajabisha mno namna ilivyokuwa, ilionyesha aliyeiunda alikuwa fundi mno. Alipatiwa mtoto wa kiume wa mfalme ili kumwekea wepesi hata wavamiwapo aweze kuitumia kupanda majeshi. Tulipata bahasha ndogo iliyoandikwa kwa mkono wenye mantiki ya kimapenzi. Maandiko hatukujua kuyasoma, lakini ndani ya barua ilikuwa na michoro ya upendo na ule mwandiko ilikuwa wa kike. Dhahiri mtoto wa mfalme alikuwa na msichana aliyempenda sana na wote walipendana kupita kiasi. Mwanadada aliandika ile barua kumpa mpenzi wake, yani mtoto wa mfalme. Kulikuwa na nguo nyingine za kifahari pamoja na mkanda mkubwa sana aliyokuwa na uvaa wakati wa mapambano, ulionesha ni wa kivita. Tuliondoka tukaanza kutafuta jiko. Ile ngome haikuwa na mfumo wa umeme, jiko lilikuwa la kutumia makaa ya miti. Tukakuta jikoni kuna gunia 7 zimepangwa za mkaa. Kiberiti kilikuwemo, chakula kilikuwepo. Tulipika, hakikuwa na ladha nzuri, lakini tulikula hivyo hivyo ili mradi tuwe tumekula. Tukarudi chumbani. Chumba tulichokitumia ni kile cha mtoto wa kike cha mfalme. Mpaka kufikia pale hatukuwa tumekiona chumba alichokitumia mfalme. Ndani palikuwa na mataa fulani yaliyotumia mafuta taa na yapo kama mataa ya umeme, yani yamening'inizwa juu kwenye singboard. Tuliyawasha, ngome nzima palikuwa panatoa mwanga. Ni kwenye maeneo ya ile nyumba tu. Tulijiuliza tutatokaje pale. Mida ya usiku mzito nilishtuka. Justina alikuwa yuko kwenye usingizi mzito. Nilichungulia nje baada ya kusikia kama sauti ya mtu akiwa anaongea. Sauti ilikuwa inasikika kutokea mlango wa nje. Mtu alikuwa anaomba afunguliwe. Lugha yake haikufahamika. Nilizima taa chumbani mwetu na ile sauti ikakoma. Nilitaka kuingia uvunguni nilale, woga ulinitanda. Kiumbe aliyekuwa anaongea alikuwa ni ndege, kiumbe ambaye alifanana sana na kunguru. Tofauti yake alikuwa hana doa jeupe mwili mzima, alikuwa na manyoya meusi tu.
Asubuhi tulipofungua ule mlango ndipo tulipomuona amejilaza pembeni ya mlango. Alikuwa ndege anayetumiwa na watu wa kale waliokuwa wakiishi kwenye ngome hiyo. Ndege yule alikuwa wa maajabu sana. Alikuwa anatoa sauti ya binadamu, yaani aliweza kuongea na sisi hatukumuelewa. Jua lilipoanza kuchomoza kwa kuwa kali, tulikuwa tumekaa eneo lenye maguduria ya sementi yaliyotumiwa kuhifadhi maji ya matumizi. Tulikaa pale tukiwa tunatazama mandhari ya mule ambayo kwa uhakika yalikuwa kama picha iliyopigwa mwaka 1611 na kuhifadhiwa hadi sasa. Hatimaye ndege alitoweka akaenda zake, na sisi tulitoka ndani ya ile ngome. Tulikuwa tumebeba ramani, tulipita njia ambayo ilitufikisha kwenye kuta kubwa kidogo. Mle ndani tulipoingia tulikuta kuna mafuvu ya wanyama wengi mno, labda huenda walikuwa ng'ombe wa farasi. Labda huenda walikuwa ni ng'ombe ama farasi. Kwa kutazama tulipata picha ya kuwa nao walivamiwa. Kiulizo kikawa, kiumbe gani yule ambaye anavamia na kuua kila kitu? Kama ingekuwa ni njaa, ukuta haukuwa mrefu kwenda juu, yaani wangeliweza kabisa kuruka kwa nguvu wakatoka. Mlango ulikuwa wazi haujafungwa. Tulitazama ramani ikatuonesha kuna njia ipo upande wa kushoto, tukaifuata. Tulitokea sehemu nyingine ambayo ilikuwa na majengo ya mbalimbali, pia yalikuwa mafupi mafupi. Hapakuwa na mabaki ya kuonesha vilivyokuwa vinaishi hapo. Tulirudi ndani ya ngome na mida ya jioni tuliendelea kulitembelea lile jengo kuangalia vilivyopo ndani yake. Nikapata wazo kama kwenye tempo yetu kulikuwa na sehemu ya kutokea kwenye lile jengo, napo kutakuwa na sehemu ambayo litatupeleka kwenye tempo yetu. Palionekana palikuwa na uhusiano kati ya tempo yetu na watu walioishi kwenye ile ngome. Kwa hali hiyo tukawa tunapatafuta pa usafiri wa kuturudisha. Milango mingi mno tuliifungua, tukakutana na vitu vya ajabu ajabu na vingine vizuri. Tukamaliza milango iliyokuwa upande wa nje. Tulitembea mpaka kwenye korido moja lililoonekana limejitenga. Tulikuta kuna mlango, ila tulipoutazama kwa muda tulipatwa mshangao, maana ulionekana unafunguliwa kwa namba. Pale tukahisi pana kazi kubwa mno na huenda pakawa pana usafiri tunaohitaji. Mungu wangu! Jestina akaugusa, akawa anaukandamiza, ukaachia. Kumbe haukuwa umefungwa bali ulirudishiwa tu. Badala ya kukuta tulichokitarajia, tukakuta pana mafuvu mengi mno, tena yamebebana hadi sehemu ya chini haionekani. Nikashusha pumzi ndefu nikiwa nimekodoa macho ya kushangaa. Tukio la pale lilinipa upeo mkubwa sana, niambatanishe na tukio la kukuta mafuvu mawili kwenye kitanda cha mtoto wa mfalme. Na hapo nilitambua ilikuwa sehemu ya usafiri, na hapo nilitambua kuwa sehemu hiyo ilikuwa ni ya usafiri kabla ya maafa kutokea. Ilikuwa furaha na michezo ya kawaida ilikuwa inaendelea katika eneo hilo hapo kabla. Chumbani kwa mtoto wa kike wa mfalme alikuwa amekaa kitandani akiwa anatazama picha yake, huenda ilikuwa ndiyo imeletwa. Kwa hiyo alikuwa akistaajabia uzuri wake, na hapo akaona si nzuri sana kufaidi uzuri wake kwenye ile picha. Akainuka akavaa vizuri na kisha akaichukua picha hiyo akaingia kwenye chumba cha kaka yake. Alimkuta wakaanza mambo ya kikaka na dada, yani michezo ya ajabu ajabu, ili mradi tu kuendeleza furaha ya familia yao na upendo. Ndipo akamwambia kaka yake aitazame ile picha aliyoletewa ikiwa amependeza sana. Kaka mtu alipoichukua akawa anaitazama na dada mtu naye anaongea maneno ya kusifia. Upande wa nje walikuwa tayari wamekwisha vamiwa. Mwanajeshi mmoja aliwahi kutoa taarifa ya kuwa wamevamiwa na punde wavamizi wataingia ndani ya ngome. Pakaanza patashika, wote wakawa wanakimbia kimya kimya kuingia sehemu ya usafiri ili waende kwenye tempo yetu. Kumbe huo muda nao wavamizi wakawa wameshaingia. Mtu mmoja anayeishi katika ile ngome alipiga ukelele, tumevamiwa! Watoto wa mfalme wakiwa wanaendelea na kutazama ile picha wakashitushwa na ule ukelele. Ndipo kaka mtu na dada mtu wakatoka pasi na silaha kutazama nini kinaendelea. Walipotoka wavamizi walikuwa wanafahamu sehemu wanaoishi na kupanga waanzie watoto wa mfalme. Walishambuliwa na kujeruhiwa vibaya, wakavuliwa nguo zao na kuanza kutolewa nyama za mwili yao. Wakavuliwa nguo zao na kuanza kutolewa nyama za miili yao. Ila sasa kama walikuwa wanawatoa nyama za miili yao, inamaanisha hawakuwa watu wa kawaida, Bali ni mashetani ndio waliotumwa kuiteketeza ngome na yakawa yanawala watu. Na hapo ilionyesha wengine walikuwa nje. Kwa hiyo watu wote waliokuwa wanakimbilia ndani ya chumba cha usafiri walipokwisha kuingia, kabla hawajaufunga mlango, wavamizi waliwahi na kuzuia na kuwashambulia wote. Waliwezaje kuwala nyama wakiwa wengi hivyo? Maana hata mle ndani hapakuonekana uchafu wowote kusema wale watu walioza. Utendaji wa lile tukio ulionekana ni wa viumbe walioachiwa baada ya kuwa wamefungiwa siku nyingi, kwa hiyo wakawa na njaa sana. Yalipotoka yakaelezwa kwenye zile ngome, ndipo yakawa yanakula nyama zote, na kama yalikuwa mengi, ina maana hivi sasa yameenda wapi? Ama huwa yanakuja kuchunguza kuna wengine wapo? Nilihofu sana. Na ilionekana baada ya watoto wa mfalme kuliwa, siku hiyo mfalme hakuwepo, kwa hiyo yakawaacha pale pale sebuleni akaondoka. Kukawa na kijakazi ambaye alikuwa amejificha anatazama kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Alitoka alipokuwa amejificha na hisi alisikitika mno. Na baada ya kuona hakuna namna, kama mfalme akirudi akute wote wamekufa, angesumbuka kutafuta wanaye. Akawabeba na kuwalaza wote ndani ya chumba kimoja, akawavisha vidani ili watambulike kwa haraka, maana walikuwa mafuvu yasiyo na ngozi. Naye alitoka kutafuta mahala pa kuiokoa nafsi yake, na hisi hakufanikiwa, akawa ameshaonekana na kuuliwa. Iliogopesha sana na ile fikra niliyoipata. Tukaondoka. Siku inayofuata tulirudi kuanza kuyatoa mafuvu, huenda tukaipata njia. Siku hiyo mida ya usiku, yule ndege akarudi tena na kuanza kugonga mlango. Alikuwa na uwezo wa kutoa maneno, lakini hatukuyafahamu. Nilichungulia na kutoka, nikafungua mlango. Alikuwa na fujo mno, alikuwa anatamba sebule nzima kwa hasira. Nilimwacha nikiwa na mpango ifikapo muda wa kuondoka, ambapo huwa anaelekea niweze kumfuatilia. Nilichelewa sana kuamka, hata mwenzangu naye alikuwa vile vile. Niliamka kutokana na fujo za yule ndege. Alikuwa anataka kutoka, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Nilikumbuka wazo langu, nikajiandaa jumla, nikatoka. Aliponiona akajongea kwa hasira, aliniparua. Ha, huyu ndege vipi tena? Niliruka pembeni na kuwahi kufungua mlango. Alitoka kupa. Nikapanda juu kwenye ngazi ya kutoka nje nikiwa namwangalia. Alielekea umbali mrefu kidogo, nikamuona anashuka. Nikapakarili alipoingilia, nikashuka hata kufika chini. Nilifuata uelekeo ule, nikajificha kwenye miti. Yule ndege alikuwa kakaa juu ya mbao za mkokoteni, na kwenye mkokoteni palikuwa na mafuvu ya wanyama wawili. Pia niliona mabaki ya nguo zimesha chanika chanika vipande. Yule ndege alikuwa katulia, wala haoneshi kula kitu. Nikawa nashangaa ni nini kinachomleta pale. Kumbe pembezoni mwa ile gofu la mkokoteni wa kuvutwa na mfugo palikuwa na mafuvu mawili yamepondwa mno na kubaki nusu nusu. Hapo ndipo nikapata picha nzima. Mfalme alikuwa kasafiri, na panapotokea uvamizi naye alikuwa anarudi kwenye ufalme wake. Wavamizi baada ya kuteketeza watu wote walitoka na kuanza kutembea maeneo yote yanayoizunguka ile kasri lake, na hapo ndipo walipokutana naye. Ilionyesha walianza mapambano, na hapo walinzi walikimbia na kumwacha akiwa na mke wake, ndipo walipomuua. Wauaji kwa hasira za kumpania kwa kisasi wakaviponda vichwa vyao na kupelekea hata vikaapo kwa muda vikawa vimeachia na kubaki nusu kila kimoja. Nilisonga mbele kidogo, napo kwa kuwa palikuwa na udongo mgumu, niliona kuna mkufu mkubwa. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 26 ya simulizi hii inayoitwa Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu ya 27 kufahamu nini kilichoendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.